Sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, twaziomba sala na salam zimfikie alivyolazwa kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye pamoja na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na Waislamu wote kiram watakasifu watakaoshikamana na mafunzo na mnendo aliotuachia mpaka siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waumini hao, Allahumma amin. Ama baada ya hao, ndugu zangu Waislam, napendelea leo tupate faida sote kwa pamoja kutokana na swali la muulizaji. Muulizaji anauliza akisema, je, hivi kweli anapata thawabu na fadhila yule atakayesaumu, atakayefunga siku tatu za mwezi huu wa Shawwal? Bimaana kwenye mwezi huu wa Shawwal mtu amefunga siku tatu za Shawwal na akawa amefunga siku zile tatu za bedha ambazo zinapatikana kwa kila mwezi. Je, hukumu ya saumu hiyo ni aje? Inasihi, anapata malipo na thawabu zilizokuwa kamili mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Aljawab huwa annahu yurja lahu dhalik, jibu ni kuwa ya kwamba yatarajiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mtu huo anapata malipo yake yaliyokuwa kamili, bimaana analipwa ndani ya siku zile tatu za bedha ambazo atakazokuwa amezifunga, na vile vile analipwa malipo ya yeye kufunga siku sita za Shawwal. Liannahu yusdaqu annahu sama sita kama yusdaqu annahu sama albida wa fadlullahi wasi', sababu inavyoonekana ya kwamba mtu huo atakuwa amejaliwa kufunga kwanza siku sita za mwezi huu wa Shawwal, kwa kuwa amechukua siku tatu ndani ya mwezi huu wa Shawwal na akawa amefunga pia na zile siku tatu za mwezi za kila mwezi ambazo ni siku za bedha, ya kwamba mtu atakuwa amekusanya yote hayo, na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ni pana na ni nyingi, ya kwamba Allah atamlipa malipo yaliyokuwa kamili. Qala fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin bima yali, anasema Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah amrehemu, anasema kuwa naam, idha sama sita ayamin min Shawwali saqatat anhu albida, ya kwamba mtu hata atakaposaumu siku sita ndani ya mwezi huu wa Shawwal, zile siku tatu za bedha zinakuwa zimesameheka kwake, bimaana inakuwa haina ulazima wa yeye kuweza kuzifunga. Sawaa samaha inda albida au qabla au ba'd, sawa mtu awa amefunga siku hizi sita akazifunga wakati ule wa bedha, bimaana akaanzana na tarehe 13, 14, 15, kisha ndo akaendelea, bimaana hapo atakuwa amechanga siku zile tatu za bedha na atazidisha siku tatu za ndani ya mwezi huu wa Shawwali. Kwa hiyo anasema haijalishi mtu atafunga zile siku tatu za bedha na akiwa anafunga siku tatu za Shawwali, au mtu hata akifunga kabla ya siku hizo tatu za bedha, mfano kama kuanzia wakati akaanzana na saum, au akaja kufunga hata baada ya hizo siku tatu za bedha, ya kwamba haina shida yoyote ile, malipo yake yapo pale pale, yamekamilika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu yusdaqu alayhi annahu sama thalathata ayamin min ash-shahri, sababu itaonekana pia kuwa mtu huo amefunga zile siku tatu ambazo Ni sunna kuzifunga kwa kila mwezi. Bimaana mtu hata amefunga hizi siku sita za Shawwal, zile siku tatu si lazima yeye kuzifunga tena, kwa kuwa hizo siku tatu zinaingia ndani ya siku hizi sita ambazo mtu atakuwa amezisaumu ndani ya mwezi huu wa Shawwal. Waqalat Aisha radhiyallahu anha, na Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yasumu thalathata ayamin min kulli shahrin la yubali asamaha min awwali shahri au wasatihi au akhirihi. Mke wa Mtume ambaye ni Aisha, Allah amridhie, anatueleza kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga kwa kila mwezi siku tatu, na siku hizo tatu alipokuwa akizifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajihitamu na kusema kwamba atakuwa amezifunga mwanzoni wa mwezi au katikati ya mwezi au mwishoni wa mwezi. Bimaana alikuwa akizifunga kwa wakati wowote ule, kwa siku yoyote ile anapojisikia kufunga, lakini la muhimu alikuwa akifunga siku tatu. Si lazima kuzipatanisha, si lazima kuzipatanisha au si lazima kuziweka mwanzo wa siku 10 za mwanzo au za kati au za mwisho. La muhimu ni kufunga hizo siku tatu kwa kila mwezi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alipokuwa akizifunga bila kujali ya kwamba amezifunga mwanzoni au katikati ya mwezi au mwishoni. Wa hiya min jinsi suquti tahiyati almasjidi birratibati, na hii ni mfano wa mtu anapoingia msikitini. Mtu anapoingia msikitini lazima asali tahiyatul masjid, lakini ameingia msikitini akawa amesali mfano raka 4 za kabla ya dhuhuri, zile ambazo ni qablia. Kwa hiyo ile tahiyatul masjid kwake mtu huo inakuwa haina ulazima, inakuwa imeanguka. Falau dakhala almasjidu wa salla sunnata ratibata saqatat anhu tahiyat almasjidi, kama tulivyosikia kwamba mtu anapoingia mfano msikitini, anaingia kwa ajili ya kusali sala mfano ya adhuhuri au alfajiri, kuna sunna ambazo ni qablia kwenye sala hizo, lakini mtu anapoingia msikitini akaona kwamba akaona acha asali zile sunna ambazo ni qablia, ya kwamba ile tahiyatul masjid, ile sala ya raka mbili za kuamkia msikiti, ile inakuwa tena si lazima wala inakuwa tena haina nafasi wakati huo. Wallahu a'lam, na Allah ndo mjuzi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kutokana na hadithi hii faida pia inapatikana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku tatu. Tujitahidi nasi tuwe tukifunga siku tatu ndani ya kila mwezi, na tutaraji malipo yaliyokuwa makubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo hilo. Tumuige kadiri na uwezo. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha kwayo, na tujalie tuwe wenye kuyatekeleza na kuyatia katika vitendo.